Ni katika mazishi ya mwenda zake Ernest Nzambia ambaye ni babake mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia, mzee Ernest Nziuko, ambapo siasa za mwakani zilikita mizizi.
President Uhuru Muigai Kenyatta, you have a man who can succeed you. He succeeded, he protected, he supported the former president of this country, Mwai Kibaki. Akafanya development vizuri. Why are we beating about the bush?
Viongozi kutoka Ukambani wakiongozwa na mbunge wa Kathiani Robert Mbui walitumia fursa hiyo kumpigia debe kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais mwakani.
Lazima tuchague kiongozi, na haijalishi anatoka wapi, lakini kiongozi ambaye atatuunganisha ili tuwe na amani. Na mimi nikiangalia wale viongozi wako kwa kiwanja, wale wanaomba kura ya urais, hata nafikiri hapo hakuna kompe. Yule kiongozi anaweza kutuunganisha, yule kiongozi ni mcha Mungu, yule kiongozi ambaye hana wizi. Juzi amekuwa clear na DCI, ni mmoja tu, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Huku akimkashifu naibu rais Dr. William Ruto kutokana na kauli mbiu yake ya bottom up, walimsuta kwa kudai kwamba anawadanganya Wakenya.
Kwani mama mboga wameanza kuuza mboga 2021? Kwani vijana wa bodaboda wameanza kuona shida 2021? Hata yeye alituambia wale wajinga walikuweko hawako sasa. Kwa hivyo hata mimi nataka kuambia hata sisi kama jamii ya Wakamba tunakuona. Tunakuona. 2013 haukutuambia wewe unatetea hasra. 2017 haukutuambia hivyo, lakini wakati umeona 2022 imekaribia umeanza hiyo uongo.
Baadhi ya viongozi wakaonekana kuzamia swala nzima la umoja wa Mkamba na kuunga mkono Kalonzo Musyoka iwapo angetaka kuwa serikalini.
Kuna wale viongozi wa nchi yetu ya Kenya wanafikiria ya kwamba wataweza ongoza Kenya kwa kupitia propaganda na kusema uongo. Juzi mliona vile magazeti iliandika, mkaona vile Matiang'i alisema, na baada ya hayo sasa nasikia wanasema Asla si lazima awe maskini, na walikuwa wametuambia Asla ni maskini. Sasa wanasema Asla si lazima awe nini? Maskini.
Nimesikia kiongozi wa Tangatanga akisimama akisema ati wazee wanaenda wanakutana mahali wangawane mamlaka, watafute mamlaka. Kwani yeye anatafuta nini? Si hata yeye anatafuta hiyo mamlaka. Kwa hivyo wakati OKA tunakaa chini, tutafute ni nani, tukuje pamoja, tutafute kiongozi mmoja. Na kiongozi yule tumepata ni Kalonzo wa Musyoka. Tuko na haki ya kusimama na kusema hivyo.